Katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na busara. Busara ina mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uweze kuzifikia ndoto zako ama uweze kuyafikia malengo yako. Ukikosa busara katika maisha yako, unaweza ukashindwa kufanikiwa kwenye maisha yako ama ukashindwa kuzifikia ndoto zako. Kwa hiyo busara ina uwezo wa kukutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine, ama ikakutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Busara maana yake ni nini? Busara ni akili au uelevu wa kuweza kufikiria na kuamua na kutenda jambo linalofaa. Hiyo ndiyo maana ya busara. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukatoa jibu sahihi, lakini namna ulioitumia ikawa sio sahihi. Kwa hiyo badala ya kuleta haueni katika lile jambo au katika ule mgogoro ambao upo, utajikuta unaongeza mgogoro, unazidi kuwa mkubwa. Lakini pia unaweza ukatumia namna sahihi, lakini jibu likawa sio sahihi. Kwa hiyo busara ni uwezo wa kutoa jibu sahihi kwa namna sahihi. Ndoa nyingi sana zimevunjika, mahusiano mengi sana ya mtu na rafiki yake yamevunjika, ni kwa sababu ya kukosa busara. Kwa hiyo busara ina mchango mkubwa sana katika maisha yako na kukuwezesha wewe kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Pia busara ina kazi nyingi sana katika maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kujikuta umeshindwa kufikia hatua fulani, ni kwa sababu tu ulikosa busara. Lakini leo hii ama kwa wakati huu tunataka tuanze kujifunza kuhusu kazi za busara katika maisha yako. Usiache kufuatilia kipindi hiki, tutajifunza kuhusu busara na uzuri wa busara, na hiyo busara itakuwezesha wewe kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Usiache kufuatilia video hii, maana ni ya muhimu na imekaa vizuri. Usikate tamaa, jifunze zaidi ili uweze kuzifikia ndoto zako. Una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na busara.